Bwana Lionel Messi La Pulga anaendelea kutupwa chini kufuatia wanasoka ghali zaidi ulimwenguni, huku wachezaji ambao wakiwa wana namna ya tofauti kabisa kuonekana kumpita Lionel Messi La Pulga kutokana na thamani hii ambayo imetoka kwenye chanzo cha habari na takwimu ambazo zimefanywa na Marca. Karibu nikufahamishe top 10 ya wachezaji ambao ghali zaidi ulimwenguni, huku Lionel Messi akiwa ametupwa kutoka nafasi za juu zaidi. Mimi naitwa Eid Mula, Time wa Sports, SamMisago TV, push la kutosha limetoka kwa Vunja Bei pamoja na DSTV, wanakuambia jiongeze tukuongezee. Subscribe YouTube channel yetu, lakini pia gusa ile alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea kama SamMisago. Bwana, sasa Lionel Messi ameonekana kutupwa zaidi kwenye nafasi 10 bora kwa wachezaji ghali zaidi ulimwenguni, huku nafasi za juu ikishikwa na Mfaransa huyu, karibu kuweza kumfahamu. Nafasi ya 10 ikiwa imeshikwa na Antoine Griezmann kutoka FC Barcelona, ambapo thamani yake ni milioni 113, huku nafasi ya 9 ikishikwa na kijana mdogo kabisa kutoka Borussia Dortmund, ambapo ni raia wa Uingereza huyu, na thamani yake pia ikiwa ipo sambamba na Antoine Griezmann, paundi milioni 113. Lionel Messi akiwa ameshika nafasi ya 8 akiwa ametupwa kabisa, naye thamani yake iko paundi milioni 132. Kutoka kwa raia wa Ubelgiji, nafasi ya 7 Kevin De Bruyne, moja kati ya viungo bora sasa hivi duniani, akiwa na thamani ya paundi milioni 141. Nafasi ya 6 kutoka Uingereza Harry Kane, ambaye ni mchezaji wa Tottenham Hotspur, pia nafasi yake wamepakana pesa, ambapo ipo sawa sawa na Kevin De Bruyne, milioni 141 paundi, huku nafasi ya 5 pia ipo sawa sawia na pesa ambayo ya Harry Kane pamoja na Kevin De Bruyne, milioni 141 pound, huku nafasi ya 4 pia ikiwa ipo sawa sawa na Mohamed Salah, Harry Kane, Kevin De Bruyne, naye pia Sadio Mane yuko nafasi ya 4 akiwa na paundi milioni 141. Kutoka kwa raia wa Brazil Neymar Junior da Silva dos Santos, hela yake ikiwa imepanda zaidi paundi milioni 151. Hiyo nafasi ya 3 kutoka kwake, akiwa yuko sawa sawa kabisa na Raheem Sterling ambaye ni raia wa Uingereza, naye pia paundi milioni 151 ndiyo thamani yake. Huku kutoka kwa raia wa Ufaransa kijana mdogo ambaye alikuwa ana ndoto za kuja kuwa mwanasoka bora zaidi duniani na moja kati ya watu ambao wanaonekana kusifiwa kwa jicho la pekee yake na mwamba ambaye anasakata kabumbu kutoka katika klabu ya Juventus, Cristiano Ronaldo. Namzungumzia Kylian Mbappe, ndiye ameshika nafasi ya kwanza kwa mujibu wa chanzo cha habari cha Marca kimeripoti hivyo. Paundi milioni 189, zaidi ya bilioni 500 za Kitanzania. Bwana Lionel Messi ameshuka hadi nafasi ya 8 katika orodha ya wanasoka ghali zaidi ulimwenguni, wakati Kylian Mbappe yupo kwenye orodha akiwa na thamani ya paundi milioni 189 sawa na bilioni 514 za Kitanzania. Na inabidi ufahamu kwamba kiwango chako ndiyo thamani yako inazidi kupanda kwa kile ambacho unakionyesha dimbani. Nini ambacho unakiangalia mwanamichezo? Je, wakati wa Lionel Messi na Cristiano Ronaldo unakwenda kuisha? Kwa sababu top 10 hii hatujamuona mwamba huyu Cristiano Ronaldo. Niambie hapo sasa hivi kwenye uwanja wa comment, alafu mimi naweza kupita nayo hapo baadaye. Nini ambacho unakiangalia? Je, Ronaldo na Messi ndio wakati wao unakwenda kuisha hivyo au la? Nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mula. Subscribe YouTube channel yetu, gusa alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. We out yo.